Na hizi sababu za kupongeza watu lazima waanze kuzielewa. Sababu ya kwanza, Simba ni kuwa na mchakato ambao ulikuwa ni wawazi wa kumpata mtu ambaye ataenda kusimamia kwenye masuala ya uzalishaji wa vifaa pamoja na jezi na vitu vingine. Kwa hiki ambacho wamekifanya Simba, wanatupa picha ya kwamba soka letu linaweza kaendeshwa kwa umakini bila kutegemea wafadhili au wadhamini ambao ni wajanja wajanja. Si umeelewa? Simba wametupa somo, ili somo ambalo wengi wameshindwa kuliendea. Naamini kwa Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika Kusini, siamini kama Mamelodi Sundowns wamefikia level ya kusaini dili kama hili na ambalo wamefanya Simba. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya, kwanza mchakato kuwa huru, cha pili kuonyesha kwamba Simba inaweza kajiendesha kwa kutumia jezi tu bilioni 38.
Ila Simba
Ukipiga mahesabu tu bilioni 38 tayari Simba imeondoka kwenye uombaomba na kuwanyenyekea watu.
inasimama yenyewe kama yenyewe.
Inasimama yenyewe kama yenyewe. Kwa kupitia jezi tu Simba anaweza kawa na uwezo wa kuendesha klabu. Hofu ya kuwanyenyekea tena fulani fulani, kutaja majina ya watu yatakuwa hakuna. Sawa eh? Ina maana thamani hii ambayo umeweka Simba ni thamani ambayo inaenda kuipa sura ya Simba kuwa timu kubwa. Yaani timu zingine zianze kuiga kuanzia kwa Simba. Yaani sio za Tanzania tu, hata nje ya Tanzania lazima anze kuiga. Biashara ya jezi imeenda kuonekana kwamba ni biashara ambayo inaweza kuipa Simba pesa kubwa sana. Na miaka ya mbeleni huko tusishangae kutoka bilioni 5 ikaenda mpaka bilioni 10 kwa mwaka, of course, yes, kwa mwaka bilioni 10, kwa sababu Simba wameamua kuipa value jezi yao.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel. Leo tunaenda kuzungumza mambo mbalimbali, hususan hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Lugano, habari za asubuhi.
Safi, inakuwaje?
Wema.
Mungu ni mwema sana. Sana.
Tuanze hapa kwa Simba Sport Club. Kwa hicho ambacho uongozi wa Simba Sport Club umefanya, unapaswa kuigwa maradufu, maana yake mpaka sasa bado wanaigwa.
Kwanza nishukuru sana Cawabe kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kuongelea hili swala. Unajua mimi nimekaa muda mrefu mara baada ya Simba kutangaza na vitu kama hivyo. Kuna watu walikuwa wanatamani tuhojiane nao, tuzungumze, nikaambia subiri kwanza. Nahitaji utulivu kuchambua baadhi ya vitu. Jua bwana, kukurupuka kuzungumza sometime inaweza kukugharimu au ukazungumza vitu ambavyo sio sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu hauwezi kuwa 100%, lakini kuna baadhi ya vitu itabidi ufikiri kwa kina uone hapa kuna nini. Sasa kwa sababu umekuja kunihoji na tuzungumze kuhusiana hili, mimi na hoja zangu tatu. Na nataka tuongee kwanza moja, ya pili, ya tatu, ili tuende kwa ufasaha. Cha kwanza tabidi tuongelee kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya Simba. Sawa eh? Alafu tutaongea kuhusiana na jambo lingine, alafu na lingine la mwishoni ambalo naamini watu watanielewa. Kwa hiyo tuwe na sehemu tatu. Ya kwanza tuongelee hili la Simba. Kwanza tuwapongeze Simba, tuzungumze hili, lakini tutaongea lingine tena katikati afu la mwisho, ili watu waweze kuelewa kilichopo ndani. Unajua watu wengi, nimefuatilia mijadala mingi sana, haina afya. Kuna namna fulani, kuna mwingine anakaa tu kwa ajili ya kusifia, muda mwingine anakaa kwa ajili ya kuponda, mwingine anakaa kwa ajili ya hiki. Sisi tuongee kitu kimoja kwa hiki ambacho wamekifanya Simba. Wanatupa picha ya kwamba soka letu linaweza kaendeshwa kwa umakini bila kutegemea wafadhili au wadhamini ambao ni wajanja wajanja. Si umeelewa? Simba wametupa somo, ili somo ambalo wengi wameshindwa kuliendea. Naamini kwa Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika Kusini, siamini kama Mamelodi Sundowns wamefikia level ya kusaini dili kama hili na ambalo wamefanya Simba.
Ila Simba Sport Club Mamelodi
La Simba sidhani kama amefikia, kwa sababu kwa nchi za Afrika Kusini unaweza kusema ukitoa zile za kaskazini, ukija nchi zingine Afrika Kusini ndio sehemu ambapo kuna biashara kubwa na mafanikio makubwa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo siamini hata kama Mamelodi Sundowns ambao sisi kwa ukanda wa Afrika Kusini huku sawa, sidhani kama nao watakuwa wamefikia dili ambalo wamelisaini Simba. Kwa hiyo kuna sababu ya kupongeza, na hizi sababu za kupongeza watu lazima waanze kuzielewa. Sababu ya kwanza, Simba ni kuwa na mchakato ambao ulikuwa ni wawazi wa kumpata mdhamini au mtu ambaye ataenda kusimamia kwenye masuala ya uzalishaji wa vifaa pamoja na jezi na vitu vingine.
Uzalishaji wa vifaa
Ule kwanza mchakato tu wa kutangaza, kwanza katangaza kabisa kama kuna mtu anahisi anaweza kuingia kwenye utengenezaji wa jezi ya Simba, akatangaza tarehe, ambapo sasa kila kampuni ilipata haki ya kujitathmini kwamba mimi naweza, mimi naweza. Hiyo la kwanza kuwapongeza Simba. Mchakato unaenda, mwisho wa siku kila mmoja anajitathmini, naweza kupambana na Sunderland ambaye alikuwepo wakati huo, naweza nikapambana kweli, nikapanda viwango, nikafikia level hii. Hilo la kwanza tuwapongeze Simba. La pili, hata mchakato ulivyokuwa unaendelea tulisikia majina makubwa ya makampuni ambayo yalionekana kuhitaji kutengeneza vifaa vya Simba, sawa, pamoja na jezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo pongezi nyingine. Lakini mwisho wa siku amekuja kupatikana Jayrutty kuwa ni mtengenezaji wa vifaa vya Simba. Kumtangaza wengi pengine hawakutarajia, ni jina geni kusema ukweli, watu wengi ndo kwanza wanalifahamu, wanalisikia, umeelewa?
wanalisikia hapo
Kutangazwa, lakini mipango ambayo ipo kwenye ule mkataba ndio unakuja kuangalia kwamba hongera sana kwa upande wa Simba. Unaweza kuwapa hongera sana Simba kwa kile kitu ambacho kifanya. Kwanza mchakato, majadiliano, mchujo mpaka kuona anapatikana huyu. Tukumbuke alikuwepo Sunderland. Mimi naamini Sunderland amefanya kitu kikubwa sana. Kutoka kwa Sunderland ndo amekuja Jayrutty, maana yake Sunderland alikuwa anatoa bilioni 2 kila mwaka, si ndio?
kila mwaka
Wao wametoka kutoka bilioni 2 kila mwaka mpaka bilioni 5.
tano, kitu kikubwa sana
Hicho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kule ambako vilabu hivi au klabu hiki cha Simba kimetoka, ilikuwa ni mtu analeta tu jezi, hujui Simba inapata faida gani. Unakuta tu wachezaji wamevaa jezi wako uwanjani, baada ya miezi 6 jezi nyingine imekuja, yani haieleweki jezi ya timu ni ipi. Hakukuwa na thamani ya klabu. Kuna watu wajanja wajanja ambao walikuwa wanapiga hela kimya kimya, umeelewa? Kwa hiyo Simba kwa hatua ambazo wamezifanya, pongezi ya kwanza ianze kwa mwenyekiti Mangungu, kwa sababu hii ndio sura ya wanachama wa klabu ya Simba. Unajua kuna watu ambao wanawezekana wakaanza kwenda kuwataki watu wanapokuwa labda timu imefanya vibaya, lakini wakaja kusahau mazuri ambayo wameyafanya. Huu mchakato ambao wameufanya huu si kwa sababu ya mwekezaji, umefanyika kwa sababu ya mwenyekiti wa klabu ya Simba.
kusimama imara.
Hili swala ni la klabu wala sio la watu wa uwekezaji. Mwekezaji yani huko bado hata ile masuala ya kuiongoza klabu kwa tuseme kwa nini transformation bado haijafikiwa. Kwa hiyo hapo nazungumzia Mangungu ndiye ambaye kaisimamia hili dili limekaa na management nyingine ambayo ipo ndani ya Simba. Tunawapongeza. Hiki kitu ambacho kimefanyika miaka mingi sana. Tulikuwa naona Simba inaweza kaendeshwa kwa kufadhiliwa. Yaani mtu anatoa hela yake mfukoni na kuifadhili. Sasa hivi hiyo dili la mtu kufadhili kwa mifuko yake mfukoni haiwezi kupatikana kwa sababu moja. Unapoweka bilioni 38, bilioni 38 kwa miaka mingapi? 5. Una uhakika wa kuiendesha timu kwa bilioni 5. Maana yake vitu vyote, nenda kwenye bajeti ya Simba ya matumizi, sijui na nini na nini na nini nini, vitu vyote hivyo sawa, utaona wadhamini wengine watakuwa wanachangia baadhi ya maeneo, lakini vitu vya msingi vyote kwenye mkataba vimewekwa. Umeelewa? Kipindi cha nyuma kuiona Simba ikiendeshwa kwa bilioni 2, yani ungaunga mwana, yani usajili wa kuungaunga. Kwa hiyo Simba
Huyu kamnunua huyu, kamnunua huyu
sasa kwa kupitia jezi tu Simba anaweza kawa na uwezo wa kuendesha klabu. Hofu ya kuwanyenyekea tena fulani fulani kutaja majina ya watu yatakuwa hakuna. Sawa eh? Ina maana thamani hii ambayo umeweka Simba ni thamani ambayo inaenda kuipa sura ya Simba kuwa timu kubwa. Yaani timu zingine zianze kuiga kuanzia kwa Simba. Yaani sio za Tanzania tu, hata nje ya Tanzania lazima anze kuiga. Biashara ya jezi imeenda kuonekana kwamba ni biashara ambayo inaweza kuipa Simba pesa kubwa sana. Na miaka ya mbeleni huko tusishangae kutoka bilioni 5 ikaenda mpaka bilioni 10, si ndio?
yeah, kwa mwaka
Yani kwa mwaka, of course, yes, kwa mwaka bilioni 10, kwa sababu Simba umeamua kuipa value Jezi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tuwapongeze Simba kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Ni kitu kikubwa. Kila mmoja ambaye anapenda soka bila kuangalia ushabiki, wale mashabiki oya oya ndio watasimama, oh, Simba wamefanya hivi, wamefanya hivi. Hizo ni sababu zingine ambazo tutazungumzia kwa baadaye, lakini kwa hiki ambacho amekifanya, kwanza mchakato kuwa huru, cha pili kuonyesha kwamba Simba inaenda kajiendesha kwa kutumia jezi tu bilioni 38. Ukipiga mahesabu tu bilioni 38 tayari Simba imeondoka kwenye uombaomba na kuwanyenyekea watu, inasimama yenyewe kama yenyewe.
Inasimama yenyewe kama yenyewe,
Kwa hiyo mimi binafsi nikisimama kama mwanahabari, mtu ambaye nafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea, nafikiria kwa kina, najaribu kuona Simba kuna kitu wanataka kukifanya kwenye soka letu. Kweli wanaonyesha kwamba wanakuwa kwenye heshima ya Afrika kwenye pitch, lakini pia hata kibiashara wanakuwa, kwa sababu ukizungumzia nimezungumza vitu vingi sana kwenye ule mkataba. Kumezungumzwa kwamba uwanja kuendeleza bila kuangalia madhaifu yake, tunaona ni kitu kizuri. Kumezungumzwa kuongeza value labda kwenye Simba Day ambapo mwekezaji ataweka milioni 100, kwa maana mtengeneza jezi ataweka milioni 100 Jeruti. Unaona kuna value maana yake hapa ulikuwa yani kuna kitu ambacho kimefanyika kwa vijana, uwanja, si umeelewa?
wagusa mpaka kwa vijana.
Sasa hicho kitu ukikiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba kina thamani sana kwenye soka, kina thamani kubwa sana kwa maendeleo ya soka hapo baadaye.
Tegemee jezi ya Simba Sport Club msimu unaokuja value yake itapanda zaidi.
Sasa kwenye upande wa value, kwa jinsi ambavyo watengenezaji walivyosema, kwa sababu kuna kampuni kutoka Italia ndiyo ambayo itakuwa inatengeneza vifaa. Ukizungumzia Italia kwenye upande wa nguo, ubora ni sehemu ambapo yani hakuna doubt yoyote, sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kitakachobakia ni uongozi wa Simba kwenda kuingia kwenye mioyo ya wanachama, kila mwanachama aamue kwenda kuigusa ile jezi ya Simba, kuinunua, sio kuvaa zamani. Yani kila mmoja aone fahari kwenda kuinunua jezi ya Simba. Hiyo ndio itakuwa inampa value sasa hata mwekezaji, ni kumpa value yule ambaye amewekeza kwenye jezi, of course mtengeneza jezi akaona hela ambayo anaitoa kihalali. Kwa hiyo mimi naamini jezi ambayo itakuja itakuwa ni ya quality kubwa, kwa sababu thamani iliyowekwa itakuwa ni nzuri. Lakini pia lazima iwaridhishe watu kwamba ni jezi kali. Kwa hiyo naamini hata ubunifu ambao utaenda kutengenezwa utakuwa ni mkubwa sana. Pongezi sana kwa uongozi wa Simba. Achana na watu ambao watasimama pembeni kwamba kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ni lazima tuonyeshe madhaifu ambayo yapo, lakini kwanza tupongeze kwa jitihada ambazo wameziweka kwenye angalau kujadili. Sasa tujadili tuone kitu gani ambacho kinafanyika, hiki kilikuwa sawa, yani tunaenda wapi? Lazima kuwepo na darasa. Simba wametoa darasa la vilabu Tanzania kuanza kuiga utaratibu wa kuwapata watu ambao wanaenda kuzalisha jezi na sio kuwaleta watu ambao yani hawakupi manufaa kwenye klabu, ila wao ndio wanajinemesha.
Kwenye ule mchakato za ndani nilisikia na kampuni la gari ilisema yenyewe ilikuwa.
Hapana, mimi binafsi sikusikia na sidhani kama wangethubutu kuingiza, pengine kwa jina lingine na pengine wangeleta comedy tu zingine, lakini kwamba hata kukubaliwa isingekuweza kukubaliwa kama wangeingiza, isingekuwa rahisi. Lakini makampuni 8, 4 ya kigeni, 4 ya Kitanzania kwa maana ya kizawa, ni maendeleo makubwa sana, na tunategemea pia kwa miaka ijayo waongeze thamani na naamini vitu ambavyo wanavifanya sasa kwenye mkataba wa biashara, umeelewa? Kwa hiyo kama itafunguliwa hiyo, maana yake itatengeneza biashara kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa afya ya wachezaji, medical center itakuwa na maana, kwenye mambo ya kibiashara, media ya Simba, maana yake kuna watu pia watapata kazi, wataongezeka watangazaji, wachambuzi na vitu kama hivyo kuhusiana mambo ya Simba na jinsi ambavyo watakuwa wamejiwekea. Lakini wamesema wataenda kutengeneza ofisi kubwa ya Simba, headquarters za Simba kwenye huo mkataba. Ni kitu kikubwa. Yani licha ya kwamba mimi kabla sijazungumzia madhaifu yake, lakini ile wazo tu la kusema tu tutataka kufanya kitu fulani. Kwa kweli Simba ni aibu kuangalia makao makuu ya Simba Kariakoo. Wenyewe wameyakimbia sasa, makao makuu yako Masaki, umeelewa? Ambako wamepanga. Kwa maana nategemea kuona Simba watakuwa na sehemu yao ambayo ni nzuri, bora, ambapo ina mvuto. Inawezekana ikawa Bunju au maeneo mengine, lakini kitu Ambapo itakuwa na thamani kubwa ya kimuonekano na kuionyesha Simba ni timu kubwa. Ukiangalia vyote hivyo, hauna haja ya kuto kuipongeza Simba. Lazima uipongeze Simba kwa sababu ni hatua. Unajua wanasema chochote ambacho kinafanyika kwanza kwenye mipango ni kitu cha maana sana kuliko hata utekelezaji wenyewe. Kwa tuanze kuzungumzia kwanza mipango ambayo wao wameiweka kabla hata utekelezaji, lakini tuseme ni wazo zuri ambayo hata mtu mwingine anaweza kaiga kuanzia pale.
Mipango. Okay, sure.
Asante sana.